Hivi sasa ni saa 1 na shirika la Echami Eito. Pata kujua shirika hili kwa kina. Je, unafahamu nini kuhusu shirika hili la Echami Eito? Shirika hili ni shirika ambalo limekuwa likiguza sana watoto waliokandamizwa na mila na desturi za Kiafrika, hususan haswa kuozwa, kutolewa shule ili kuoleka. Lakini shirika hili limepigana na mambo kama hayo mengi zaidi katika jamii. Licha ya hayo, pia limekuwa likisaidia wazee wakongwe walioachwa na familia zao pakubwa zaidi.
I'm Alice Cheshir Chai, the chair lady of Echami Eito. Is an organization that was formed by professional women of Turkana County in 2011. Their objective have been mostly to empower the women and the girl child. And for like almost 4 years now, we are working with the old age people. So HelpAge International with Echami Eito are partnering to support the old age. So we've been having two programs parallel, the SAG and then the recent one that has been renewed, the GEF, which has been giving some stipend to the old people for some time.
Ni mkutano uliowaleta pamoja viongozi kutoka kwa jamii ili kuja kujua namna ya haki zao zinapaswa kuwa na namna ya kujifunza na namna kuziendeza katika jamii. Mashirika mbalimbali yakiwemo Chapter 4 Institute ambaye yamekuwa mstari wa mbele na mfadhili wake kutoka Ujerumani.
My name is Stefan Schott. I'm the country director of FNF. FNF means Friedrich Naumann Foundation, and we are a political foundation from Germany. That means we are associated with the Liberal Party in Germany, legally independent, but being part of the same political family. And we try to promote liberal ideas wherever we are. We have 40 offices worldwide, and in these offices we promote liberal democracy. That means not only free elections, but also rule of law and good governance. We are promoting human rights, especially rights of women and rights of the minorities. And we also stand for a liberal economy, free trade and open markets, and also entrepreneurship. And here in Turkana, we support a training for human rights defenders, which is executed by Chapter 4. Chapter 4 is our partner, a very experienced human rights defenders organization, and we teach those human rights defenders from the county.
Mkuu wa shirika la Chapter 4 Institute aidha ameweza kutueleza namna wanavyotoa huduma mbalimbali kwa jamii, na huyu hapa akitueleza kwa kina.
My name is Njeri Kabeberi. I'm a director of Chapter 4 Programs and Projects Limited. We are named Chapter 4 after the Bill of Rights in our constitution, which is in Chapter 4. And we are here in Turkana to train Turkana community leaders to upscale their leadership skills and to train them on human rights, direct human rights, environmental rights, but more importantly in knowing themselves, who they are, and also offering leadership training. So in short, we have three types of trainings. We have personal development, knowing yourself, leadership, and then we do human rights and we do environmental awareness. And then at the end, we ask them to do tasks, an action plan. What are they going to do after the training?
Mafunzo haya ambayo yameletwa na Chapter 4 Institute aidha yamekuwa ni namna ya kujua haki za kibinadamu na namna ya kujua haki hizo, namna ya kuziendeleza na kuzilinda. Aidha, wakazi wamezidi kujitolea na kusifia pakubwa zaidi mashirika haya, kwani yamekuwa ya hivi punde kuleta na kuwafunza jamii kwa ujumla kupitia kwa wanaosimamia jamii.
By name, I'm Dennis Ochieng Onyango Mech, and I'm the Turkana Observatory Coordinator for the REACH Kenya program, a project or a program under the University of Nairobi and Oxford University, focusing on water insecurity, addressing water insecurity for the poor.
The project is being implemented here in Turkana, where we are trying to look at water insecurity issues and how that can be addressed. On the side, for this occasion, I'm a special guest. I've been invited by Chapter 4 Institute and Friedrich Naumann's organization to attend and also learn and get to understand issues of or issues around human rights and how these can be addressed given the fragility of this region, Turkana region.
Mkutano huu ambao umekuwa kufana zaidi. Aidha, Mheshimiwa Susan Aletia maarufu One Rep amekuwa na haya ya kuzungumza.
Kiongozi katika kaunti ya Turkana, kiongozi wa jamii katika kaunti ya Turkana, na leo tuko hapa kwa sababu ya mwaliko ya Chapter 4, organization inaitwa Chapter 4, wakiungana pamoja na nyingine inaitwa FNF, ambao wameweza kuja kufundisha viongozi wa kijamii mambo ya haki za binadamu. Na tunashukuru sana kwa sababu siku ya leo tumefundishwa mambo mengi sana. Viongozi wa jamii wameweza kufundishwa mambo mazuri sana, na yale ambayo yaliyonipendeza zaidi ni kuweza kutambua your purpose in life, kwa sababu sisi wote tulipoumbwa na Mungu kuna sababu Mungu alituumba, na leo tumeweza kuelekezwa ya kwamba unless you have a purpose in life, basi pia hautakuwa na vision ama ndoto katika maisha yako, na wala hautakuwa na mission ya maisha yako. Na kama kiongozi, ili uweze kuwa na impact ambayo ni ya manufaa kwa jamii, lazima ugundue purpose yako. Na tukaambiwa kwamba wengine huwa wanagundua hiyo purpose wakiwa wadogo, wengine huwa wanagundua wakiwa watu wakubwa, lakini haijalishi utagundua purpose yako kwa wakati gani. But kama kiongozi, ili uweze kuwa wa manufaa na uweze kuongoza watu kwa njia ifaayo, lazima ujue kabisa Mungu alikuumba kwa sababu gani, ili uweze kutekeleza sababu hiyo. Na hiyo sababu itakusaidia kuweza kuset vision ama ndoto yako na ndoto ya ile kikundi ama watu ambao unawaongoza. Kama hauna ndoto, hauwezi ukawa na ndoto kwa wengine. So inaanza na wewe, lazima uwe na ndoto ili hiyo ndoto iweze kukusukuma kuongoza wale wengine vizuri. Otherwise, hata ukikuwa katika uongozi bila purpose, bila vision, bila mission ambayo ni wewe mwenyewe ndio umeset, ambaye ni msukumo wako, hauwezi ukasaidia jamii kwa njia ama kwa namna inayofaa ama inayotakikana. Tutakuwa hapa kwa siku mbili. Tumejikusanya hapa kama viongozi wa tabaka mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi wa wamama, viongozi wa vijana na viongozi wa shirika zisizo za serikali. Na tunashukuru organization, shirika la Chapter 4 kwa sababu ya kuleta mafundisho haya, na naamini ya kwamba wale wote ambao wameshiriki mafundisho haya wataenda kama wamebadilika na watakuwa na jambo nzuri ambayo watapelekea wale ambao wanawaongoza kwa njia moja au nyingine. Asante sana.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria kutoka katika madhehebu mbalimbali aidha wamekuwa na haya kujisifia kwenye mafunzo haya. Hebu tuwasikie wakizungumza.
Kwamba kila binadamu ameumbwa na kipawa, na huyu binadamu akitumia kipawa chake, hiyo kipawa kitamfanya aangae katika kijiji ama katika taifa ama katika maeneo ambayo ametoka. Lakini watu wengi hawatumii vipawa vyao, na Biblia imesema vizuri ya kwamba wakati ambapo wewe unakataa kutumia kipawa yako, mimi nakosa kubarikiwa. Wakati ambapo wewe unakataa kutumia kipawa chako, basi Mungu atakuja kukiondoa. Hayo ndio baadhi ya mambo mapya ambaye nimejifunza, na ninaomba ikiwa Chapter 4 itaendelea hivi, itapata wafuasi wengi ambao wataelewa hii maneno ya haki ya binadamu, na kwa hivyo kama ni kuwahamasisha watu, watu watahamasishwa kwa njia ambayo itaweza kuzaa matunda.
Kama kwa mfano leo hii wangekupatia asilimia ngapi ambayo ungepeana shirika hili la Chapter 4 Institute?
Mimi ningewapatia 98%.
98%.
Asilimia 98.
Mbona isiwe ni asilimia 60 ama 50?
Kulingana na vile wameeleza na vile nimeshika haraka, hiyo ndio mimi nawapatia, kwa sababu mimi nilikuja kama nimechelewa kidogo, na niliposikiliza, hata mimi niliyechelewa nilikuwa na uwezo wa kuchangia zaidi kwa sababu ya vile nilikuwa nimefahamu na jinsi ambayo nilielezwa. Ndio maana ninawapatia asilimia 98.
Mambo mengi kuhusu Chapter 4 na human rights.
Pengine tu kwa kuweza kurudisha shukrani kwa Chapter 4 Institute. Je, kuna mambo muhimu ambayo umeona pengine ni tofauti na baadhi ya kampuni na mashirika ambayo yamekuwa yakiwa kwenye kaunti ya Turkana, ama hakuna utofauti wowote ule?
Kiukweli, huko Turkana hatujakuwa na zile shirika ambazo zinapigania sana haki za kibinadamu. Ndio maana wakati Chapter 4 Institute imekuja siku hii ya leo, imekuwa ni baraka sana kwa sisi ambao tunafanya hiyo activism ama tunapigania haki za binadamu, za kibinadamu, kwa maana this region haijakuwa captured sana kwa kuempower na kufacilitate wale watu. That is why unapata the questions of early pregnancies, mambo ya early marriages, mambo ya cultural, mambo ya circumcisions mingi zinaendelea hapa. Ndio maana najua kwamba hii foundation na hii meeting ambayo tumekuwa nayo leo imeweza kubadilisha the narrative. If this is the beginning of the engagement, inamaanisha kwamba hata moving forward hatutakuwa kama kitambo. Kitambo yale mashirika mengine ambayo yamekuja, yamekuwa yakikuja tu kidogo, yanaelimisha halafu yanatoweka. Lakini Chapter 4 Institute imekuja imetuelimisha zaidi, imekuja imetuelewesha hata kwa grassroots, wachana hata na serikali ya juu, sisi wenyewe tukiwa ndani katika jamii yetu tumeweza kujua na kuelewa zaidi kwamba hata kama hatuwezi shikana na serikali, sisi wenyewe tuko na ruhusa, tuko na uwezo.
Kumbuka mashirika haya yatakuwa ni mashirika ya kwanza zaidi kwenye kaunti ya Turkana, licha ya kuweza kuleta uhamasisho mwema zaidi kuhusu namna ya haki za kibinadamu na namna ya kuzilinda. Aidha, wakazi mbalimbali pia nao kutoka katika jamii wameweza kujisifia pakubwa zaidi kutokana na namna walivyopokea mafunzo kwa njia rahisi na njia ya kuelewa zaidi, kwani wamewatumia viongozi wanaowashirikisha wakazi katika vijiji tofauti tofauti, na wamesema mtindo kama huo ndio unaofaa zaidi nao kujua na kuelimisha jamii wanakotoka. Kumbuka mkutano huu wa mafunzo haya yatadumu kwa takriban siku 2 mfululizo, leo na siku ya kesho, ambayo kesho ndio itakuwa siku ya kukamilika. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana. Bye bye.